Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu uliye mtakatifu. Karibu sana katika ibada yetu ya leo ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu 2024, ibada yetu ya Morning Glory katika kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya neema yako kubwa ambayo inatufunika kila siku. Asante kwa ajili ya uaminifu wako wa milele. Asante Bwana kwa ajili ya siku njema. Asante Bwana kwa sababu umetupa neema ya kukikaribia kiti chako cha rehema, ili Bwana tukapate rehema katika wakati huu Mfalme. Tunakuhitaji uje uwe pamoja nasi unaposema nasi katika neno hili Bwana. Baba, ninashuka mbele zako, unitumie kama chombo chako kidhaifu kusema na watu wako, e Bwana, ili kwamba neno lako ambalo lisiloghoshiwa likapate kututia nguvu na kutusaidia kwamba Bwana tuyafanye mapenzi yako katika ulimwengu ambao umetupa. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi. Karibu Roho Mtakatifu utumie chombo hiki. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Karibu Roho Mtakatifu uje uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako, na Bwana utasikia maombi yetu pia asubuhi ya leo. Na mbariki Bwana msikilizaji ambaye Bwana anajiungamanisha na madhabahu hii kwa ajili ya asubuhi ya leo, au hata kama anaangalia wakati mwingine kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa uweza, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena na kumshukuru sana baba wa nyumba hii, mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone, ambaye amenipa nafasi ya kusimama mbele ya madhabahu hii ambayo Mungu amempa kumtumikia. Ninalibariki jina lake Mungu wetu kwa ajili ya kutupa neema kuwa chini ya uongozi wake. Kama tulivyoanza jana kwamba mwezi huu wetu wa pili mkazo wetu ni ushirika, ushirika. Mkazo wetu ni ushirika. Na jana tuliangalia maana ya neno hili ushirika ambalo linatokana na neno la Kiyunani koinonia, na tukaangalia huu ushirika tunaoongea wa Kikristo ni ushirika wa namna gani. Tulisema ushirika ni wenye mahusiano yenye kuleta faida kwa pande zote za washirika. Lakini ushirika huu unawahusu watoto wa Mungu, unawahusu Wakristo, unawahusu waliookoka, wale ambao katika ile Yohana 1:12 anasema hao waliofanyika kuwa watoto wa Mungu, wale wanaoliamini jina la Bwana, waliookoka. Wana ushirika na Mungu kwanza na kisha wana ushirika wao kwa wao. Kinachowaleta kwenye mahusiano hayo, kinachowaleta kwenye ushirika huo ni imani yao kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bado theme yetu itakuwa ni ushirika wa Kikristo, ushirika wa Kikristo au ushirika wa kibibilia. Na ushirika huu upo kwa sababu Mungu anauwezesha. Kwa sababu Mungu mwenyewe amesababisha, amefunika kwa neema yake, na hivyo analeta ile neema ya Mungu inasababisha watu hawa walioamini wanakuwa na ushirika. Wale walioamini Injili wanaungamanishwa kwa Mungu Baba katika Roho kupitia Yesu Kristo. Mahusiano haya ni yale ambayo Yesu aliomba katika maombi yake kwenye ile Yohana 17:23. Yesu alipokuwa akiomba maombi yale ya kikuhani alisema, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue kuwa ndiwe uliyenituma. Kwa hiyo ushirika huu wa watakatifu, ushirika huu ambao ni koinonia, ushirika huu unaoanza na umoja wa ndani wa kuungamanishwa na Kristo, unasababisha kwamba tunaposhirikiana sisi kwa sisi ni kwamba ulimwengu unatambua Kristo alitumwa, yule tunayemwamini anatambulika na anatukuzwa. Anasema wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba. Umoja huu ni ule unaopatikana kwa ushirika wa kweli, umoja wa sisi kwa sisi, umoja na Kristo na umoja na Baba. Na ukisoma ile Yohana wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari wa 3, anasema hivi, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Neno pale kushirikiana ni hiyo koinonia, kwamba ninawahubiri ili tupate kushirikiana. Anasema na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo tunashirikiana na Mungu, lakini pia tunashirikiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo sisi tunaungamanishwa na ushirika wenzetu kwa sababu ndani yetu kila mmoja ameshirikiana na Baba, ameshirikiana na Mwana, ameshirikiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa ushirika wa Kikristo au ushirika wa kibibilia. Tunaweza kuwa na marafiki na mahusiano na watu wasioamini, lakini ushirika wa kweli wa Kikristo unapatikana katika mwili wake Kristo. Wale tutakuwa na mahusiano nayo, tunaweza tukatembea nao, tunaweza tukacheza nao mpira, tunaweza tukafanya nao biashara, lakini ushirika tunaoongea hapa, ushirika huu wa kikoinonia katika Agano Jipya ni ushirika ambao tunaungamanishwa kwa sababu tuna imani moja, tuna kusudi na malengo mamoja. Sote tunamfuata Kristo bila kujali tofauti zetu za makabila yetu, tofauti za elimu, tofauti za mali. Kitu kinachotuunganisha ni ile roho moja ambayo tumeungamanishwa na Kristo. Na kazi tunayoifanya tunapokuwa tumeungamanishwa, tunatiana moyo na kuhimizana, na kwa njia hii tunaonyana kila inapoitwa leo, ili tuweze kumaliza safari yetu salama, maana tuna imani moja ya kwamba siku moja tutakuwa na Kristo. Ushirika wa Kikristo ni zaidi ya kukutana kwa ajili ya mambo mengine yoyote, yanaweza kuwa ni ya kijamii, mambo yoyote yanaweza kuwa ni ya kindugu, yanaweza kuwa ni kifamilia. Ushirika wa Kikristo ni zaidi ya hayo mambo. Ni zaidi sana, kwa sababu lengo letu katika kushirikiana ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tukiangalia ushirika wa kweli ni ule ambao unaonyeshwa katika lile kanisa la kwanza kabisa, kanisa lile lililoanzishwa baada ya Yesu kupaa siku ile ya Pentecost. Tukisoma tena kama tulivyosoma jana, tutasoma tena ile mistari kutoka Matendo ya Mitume mlango ule wa pili, tutasoma leo mistari ya 42 na kisha tutakwenda ule wa 44 mpaka 47. Maneno ya Mungu yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Jana tulisema tulikuwa na haya mambo manne, na leo tulikuwa tunaangalia sana mwezi tunaangalia ile kudumu katika ushirika. Mstari wa 44 unasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hapa tunaona jamii ambayo imeanzishwa kwa Injili. Kwa hiyo kilichowaanzisha mpaka wakawa pamoja ilikuwa ni Injili, ushirika katika Injili. Wanadumu katika ushirika kama familia, huku wakijifunza, wako kwenye fundisho la mitume. Wana ushirika wao kwa wao, wanamega mkate pamoja, wanaomba pamoja, wanafanya pamoja. Na hili inaonyesha kwamba ili uweze kuyafanya mambo hayo ni lazima kuwepo na upendo. Kwa hiyo upendo ndio utakaosukuma mambo haya yaweze kufanyika kwa mafanikio makubwa, kwa ustawi mkubwa na kwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakiwa wanafanya hivyo, walipokuwa wanaendelea kufanya hivyo, anasema Mungu analiongeza kanisa kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Walipokuwa wanadumu pamoja, walipokuwa wanaomba pamoja, walipokuwa wanasifu pamoja, walipokuwa wakishirikiana, walipokuwa na ushirika, wengine wakaongezeka. Kwa ushirika huu, pamoja na kwamba inaonekana walikuwa wanafanya waamini, lakini ulikuwa ni nuru, wakawa nuru ya ulimwengu, wakawa ni chumvi ya dunia, na wengine wakavutwa kwa Kristo. Kwa hiyo leo tuangalie mambo machache yanayoweza kuleta matokeo ya ushirika wa Kikristo, kwa sababu upendo wa Kristo na upendo wa wao kwa wao ndio uliosababisha wengine waokolewe. Na hata leo sisi kanisa la VCCT au kanisa lingine lolote lile ambalo linamwamini Mungu wa kweli, Watu watakapoona washirika, watakapoona hao wanamwamini Kristo, wanapendana, wanashirikiana, wanajaliana, watawavuta wengine kwa Kristo. Kwa hiyo tutaangalia mambo machache tu ambayo yanaweza kuwa ni matokeo ya ushirika wa Kikristo wa Yesu, ili tuweze kuhamasishana, ili kila mmoja aweze kuona wivu kwamba ni lazima na mimi niwe sehemu ya mwili huu wa Kristo katika ushirika mtakatifu wa Kristo. Kwanza kabisa, ushirika unaanza na upendo kwa Mungu. Tayari tunajua kwamba Mungu alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo ushirika unaanza na upendo wa Mungu. Ule upendo wa Mungu kwetu na sisi upendo kwa Mungu kunatokana na upendo wa Mungu wenyewe, unafanya msingi wa ushirika wetu uwe ni upendo. Kwa hiyo Mungu ametupenda sisi, na Mungu kama ametupenda sisi, na sisi tutawapenda wengine. Na tutakapowapenda wengine, ushirika unathibitika na kudhihirishwa kwa watu wengine, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu ametupenda na sisi tunampenda, halafu na sisi wenyewe tunapendana. Tukisoma ile waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza mlango ule wa 4 mstari ule wa 11 na mstari ule wa 12. Waraka wa Yohana moja, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema hivi: wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Amen. Kwa hiyo chanzo kinachotufanya tuweze kushirikiana kwanza ni pendo la Kristo ndani yetu. Lakini hile linatufanya sisi tupendana. Na sisi tukipendana, anasema pendo la Kristo linakamilika ndani yetu. Anasema yeye alitupenda na sisi inatupasa tupendane. Na kuwaasa na kuwaomba Wakristo, watu wa Mungu, tupendane. Tupendane. Kama unaona kwamba una sababu yoyote ya kumwekea mkono kidole mwenzako, hebu mwambie Mungu uliyenipenda, ninaomba unipe upendo wa kimungu, upendo wa kiagape, upendo usio wa sababu wa kumpenda ndugu yangu, kwa sababu ushirika unaanza na upendo ambao Mungu ulinipenda na mimi nikupende, halafu niwapende na wengine. Lakini matokeo mengine ya ushirika ni kwamba ushirika unahusisha kutiana moyo. Ushirika unahusisha kuhamasishana. Unahusisha pia kuhimizana katika njia hii ya ufalme katika imani. Na wakati wote ushirika utakuwa unamwelekeza mshirika kurudi kwa Kristo, ili Yesu awe ndiye center, ndiye awe nguzo ya moyo kwa matendo. Jambo hili haliwezi kufanyika na mtu mmoja. Yaani mtu kama wewe uko peke yako, huwezi ukajihimiza mwenyewe, huwezi ukajihamasisha mwenyewe, huwezi ukajikumbusha peke yako peke yako, itakuwa sio kitu rahisi sana. Na ndio maana Waebrania, kitabu kile cha mwandishi wa Waebrania mlango ule wa 10 mstari ule wa 24 na 25, 24 na 25 anasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja, tunapokuwa na ushirika, tunapokuwa na ushirika wa kikoinonia, ni kwamba tutahamasishana, tutahimizana katika njia hii ya ufalme. Lakini pia tutakumbushana kwamba hapa duniani sio kwetu, tunabidi tujue kwamba tunaishi siku za mwisho. Yesu anarudi wakati wowote. Kwa hiyo tutakuwa tayari kwamba tunahimizana ili tuweze kuwa tayari na Yesu atunyakue, twende kwa pamoja. Hilo jambo haliwezi kufanyika kwa peke yako, ni lazima litafanyika kwamba mtakapokuwa kundi, mtakapokuwa pamoja, mtakapokuwa mnashirikiana katika zile ibada, katika yale maombi, katika kumega mkate na katika mambo mengi ya kiroho, kwa sababu mna nia moja, mna imani moja. Wathesalonike moja mstari, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Kwa hiyo hapa huyu Paulo anasema anawaandikia Wathesalonike katika kuwakumbusha kwamba jamani, hapa Sio petu. Anasema kwa sababu kuna ushirika, kwa sababu uko pamoja. Kwa hiyo ushirika unahusisha kutiana moyo. Ushirika unahusisha kuhamasishana, kuhimizana katika njia hii ya ufalme. Huwezi kufanya mambo hayo ikiwa peke yako. Karibu uwe mshirika katika mwili wa Kristo ili hayo yote uweze kuyafaidi. Matokeo mengine ambayo unaweza kuyapata katika ushirika, ushirika unahusisha kushirikiana katika neno la Mungu kwa njia ya fundisho. Na tunapofundishana ni maana kwamba kutakuwa pia na kuwajibishana. Lakini pia ushirika unatusaidia kwamba tutakuwa tunamsifu Mungu kwa pamoja. Wakolosai 3:16, Wakolosai 3:16 anasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya. Kwamba kumbe tunapokuwa tunashirikiana, kumbe tunapokuwa pamoja, anasema kwamba neno la Kristo litakaa ndani yetu, tutafundishana. Anasema kwa hekima yote tukifundishana, tukionyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku tukimwimbia Mungu. Kwa hiyo ushirika unahusisha kushirikiana katika maneno ya Mungu, unahusisha kuwajibishana, lakini pia kumsifu Mungu kwa pamoja. Ni kweli unaweza ukafanya hayo yote peke yako, lakini nguvu inapokuja, inakuja nguvu zaidi tunapokuwa tunashirikiana. Ushirika pia wa Kikristo unamaanisha tunabebeana mizigo. Ushirika unamaanisha kwamba tunachukuliana. Ushirika unamaanisha kwamba tunasaidiana katika maumivu yetu, tunasaidiana katika mahitaji yetu ya kimwili, lakini pia kunaweza kuwa na mahitaji ya kihisia, kunaweza kuwa na hitaji hata mahitaji ya kiroho. Kwa hiyo zaidi sana ya kuwepo tu kanisani na kuomba na kuimba, tunakwenda mbali, maisha yetu yote yanakuwa na ushirika, kwamba tutashirikiana kimwili kama ilivyofanya kanisa la kwanza. Lakini hata kama mtu ana hisia fulani, huyu mtu ana shida za kiroho, huyu mtu ana maumivu fulani, tutachukuliana, tutalia kwa pamoja, tutafurahi kwa pamoja, na tutachukua nafasi ya kusikilizana sisi kwa sisi. Wagalatia 6:2 anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Anasema sisi kwa sisi tuchukuliane mizigo, kwa sababu pendo la Kristo linatusukuma kusaidiana, linatusukuma kuchukuliana, linatusukuma kuwa pamoja na mwenzangu. Nisione kwamba mimi nataka kupanuka peke yangu, mimi nataka kustawi peke yangu, mimi nataka kuwa na afya peke yangu. Tutachukuliana mizigo yetu, na huo ni matokeo ya ushirika. Lakini Warumi 12:15 anasema furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo ushirika unatufanya kwamba tufurahi pamoja. Mwenzetu akifanikiwa tunafurahi pamoja, lakini mwenzetu akipita katika janga, akipita katika shida, akipita katika pito fulani, tutalia kwa pamoja, kwa sababu sisi ni washirika. Ushirika pia unamaanisha tunakirimiana sisi kwa sisi, tunashirikiana katika mahitaji yetu iwapo mmoja wetu anahitaji. Ushirika pia unataka kwamba tusaidiane, tukumbushane, tuangaliane kwenye mahitaji, tujuane, tufahamiane, tutembeleane, tukae pamoja hivi tuone kwamba mwenzetu ana shida gani. Ni kama vile tunapokuwa kwenye life centers, tunategemea kwamba asiwepo mshirika atakayekuwa na mahitaji. Wakati mwingine anatupa chakula, wakati mwingine anatupa nguo, wakati mwingine sijui ana shida, ana vitu vingi. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushirika mzuri, ni kwamba tutafahamiana mahitaji yetu na tutakirimiana sisi kwa sisi. Ila Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 mstari wa 13 mpaka wa 15. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari ule wa 13, mstari ule wa 13 mpaka 18 anasema, maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yote yawe sawasawa. Haleluya. Na kutia moyo Mkristo, mshirika, Ushiriki, uwe mshirika mwaminifu, kwa sababu kuna wakati utakuwa na vingi, shirikiana na hivyo vingi na asiyekuwa navyo. Kuna wakati utakuwa umepungukiwa, basi huyo mwenye vingi atakuja atakubariki wewe. Anasema sisemi hayo ili wengine wapate raha, ninyi mpate dhiki. Anasema bali mambo yawe sawa sawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa. Tunakirimiana sisi kwa sisi, tunajaliana sisi kwa sisi. Jambo la sita, ushirika ni pamoja na kuungamanishwa kama mwili wa Kristo. Tunakuja kama mtu mmoja mmoja, tunakuja na sauti moja, lakini tunakuwa na maono mamoja, tunakuwa na sauti moja, tunakuwa na imani moja kwa ajili ya kutumikiana kupitia vipawa na karama mbalimbali. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 12 mstari wa 24 mpaka 27, anaeleza kwa habari ya vipawa na karama mbalimbali kwamba kama ni kimoja tu hakitaweza kufanya vizuri, lakini kama tungamanishwa, huyu akawa jicho, huyu akawa mkono, huyu akawa pua, huyu akawa ni miguu, ni kwamba mwili wa Kristo unakamilika na kazi ya Mungu inatendeka. Mungu atusaidie sana kwamba sisi tujue kwamba Mungu ametuita kuwa kwa pamoja. Mungu ametuita tuweze kushirikiana. Mungu ametuita kuwa na lengo moja. Neno la Mungu linasema kwa maana viungo vyote vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Haleluya! Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Hilo ndilo kanisa Kristo ambalo ameliacha hapa duniani linavyotakiwa kuwa. Ni kweli inawezekana hatujafikia hapo, lakini Mungu atusaidie kuona kile ambacho Kristo amekiachia kanisa, kwamba kanisa litakuwa kama mwili, kiasi kwamba kama kiungo kinaumia wote tutaumia. Huwezi kusema kidole kimeumia, kwa hiyo mimi kichwa, mimi mguu sijali. Jicho halioni vizuri, kwa hiyo mimi sikio sijali. Kila kiungo kikiumia tuko pamoja, na kiungo kingine kikipata shida, kikifanikiwa, basi sote tunafurahi. Ushirika pia unahusisha kwamba tutakuwa tunasameheana. Ushirika utakuwa tunaungama sisi kwa sisi na kuwajibishana katika kila ambacho tutakifanya ambacho labda hakiko katika mapenzi ya Mungu. Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwa hiyo inawezekana uponyaji mwingine ni kwa sababu tumeungamiana. Nimesema nisamehe na mimi nikamsamehe huyo ndugu, tukaombeana, tukatiana moyo. Anasema kwamba ungamieni dhambi ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo ushirika huu, matokeo mengine ambayo Mungu anaweza kutusaidia tunapokuwa na ushirika ni kwamba zile athari za udhaifu tulionao kuwa nao zinashushwa chini, kwa sababu kuna kusameheana, kuna kuombeana, kuna kuchukuliana. Ushirika wa kweli wa watoto wa Mungu unasababisha wale wasioamini pia wanaotuzunguka wanatushuhudia kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikiana, tunapokuwa tunapendana, tunapokuwa tunajaliana, tunapokuwa tunaombeana, ni ushuhuda tosha wa wale wasiomjua Kristo. Na ndio maana kanisa la kwanza walipokuwa na ushirika, anasema kanisa liliongezeka kila ilipokuwa leo, kwa sababu wale watu waliuona upendo wa Kristo kwa watu hawa, walimuona Mungu katika maisha ya Wakristo wale. Lakini tukiwa tunagombana, lakini tukiwa tunasengenyana, lakini tukiwa tunasemana, tukiwa hatusalimiani, actually tunazidi kuuzorotesha ufalme wa Mungu. Tunampa nafasi aweze kuingia na kuliharibu kundi na kuwazuia wengine wasiingie kwa Kristo. Ninakuomba mtumishi wa Mungu siku hii ya leo, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe uweza, Mungu akupe hamasa ya kwamba nitakuwa sehemu ya kiungo cha mwili wa Kristo. Sitajitenga, sitaweka kisasi, sitamsemea ndugu yangu hata kama ni mdhaifu, nitamuombea, nitamuonya kwa upendo, nitamtia moyo, nitamhamasisha, nitamsaidia, nitashirikiana naye. Hatufanani katika mambo yote, lakini jambo kubwa tutakalofanana nalo ni kwamba tunamfahamu Kristo aliyetuokoa, Tunalijua pendo la Kristo katika maisha yetu, na sisi tumepeleka upendo kwa wengine kwa njia ya Kristo. Mungu akubariki sana tunapoendelea na mwezi huu wa ushirika, kwamba Bwana atatubadilisha wana VCCT na wale wote ambao wanatusikiliza katika madhabahu hii, kwamba hata yale malengo tuliyoyaweka kama kanisa, malengo ya kikanisa, malengo ya binafsi, malengo ya kikampuni, malengo ya kifamilia, kwamba tutakapokuwa na ushirika na wapendwa wenzetu, tutakumbuka kumwombea yule mgonjwa, tutamkumbuka kumwombea yule mwanafunzi, tutakumbuka kumwombea yule anayepita changamoto. Kwa pamoja tutaombea ujenzi wa sanctuary, tutakubaliana kumwombea mtumishi wa Mungu wa kanisa hili ambaye ameleta maono ya kupanuliwa, kwa sababu tunajua kwamba tumeungamanishwa na hakuna atakayefurahia kama mmoja hataweza kumaliza vizuri, kushinda vizuri na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana siku hii ya leo. Unapokwenda kwenye shughuli zako, kumbuka Mungu anakutaka uwe na ushirika na watu wa Mungu ambao wameokolewa, wenye imani moja pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kuomba wakati skrini yako itakuwa inaonyesha kwamba kuna namba hapo, unaweza ukamtolea Mungu sadaka, na Mungu akubariki sana kwa sadaka yako wakati tunakwenda kumwomba Mungu, huku kwamba ukikumbuka kufanya maombi ya siku ya leo ambayo katika kanisa letu la TAG tunatakiwa kuliombea kanisa. Tunatakiwa tuombee ulinzi wa kanisa, ulinzi wa kanisa. Mungu alilinde kanisa na maadui wa nje na ndani. Mungu awalinde wachungaji na familia zao. Mungu alinde kanisa dhidi ya mashambulizi ya adui. Mungu alinde kanisa dhidi ya adui wa umoja wa kanisa. Mungu atulinde dhidi ya imani potofu, lakini Mungu pia aweke ulinzi dhidi ya ndugu wa uongo miongoni mwetu. Kwa hiyo neno hili la ushirika linakwenda pamoja na maombi yetu ya siku ya leo, na tutaombea kanisa la Kristo, tutaombea mwili wa Kristo, tutaombea kwa habari ya watumishi wa Mungu, tutaombea kwa habari ya washirika, tutaombea kwa habari ya kukataa upotofu, tutaombea kwa habari ya kwenda kinyume na mashambulizi ya yule adui, na tutaomba imani potofu zisiwepo katika kanisa. Mwili wa Kristo utakuwa na ile kweli katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa sababu unatuita katika ushirika. Asante kwa ajili ya upendo wako kwetu Bwana, ambao Bwana unadhihirika tunapokuwa na upendo na kuwapenda wengine, ili wengine wanaotuzunguka wajue kwamba sisi ni watoto wako. Ninaomba Bwana ukanisaidie mimi binafsi niweze kuanza kuwapenda wengine, nianze kuanza kuweka ushirika kwa matendo, ili kwamba niweze kuwa chumvi ya dunia, ili kwamba niweze kuwa nuru ya ulimwengu, ili wengine wanapotuona kama ushirika, wanapotuona kama kanisa, wanapotuona kama wanawako, Baba, wavutwe na upendo wako na wakujue Yesu. Baba, tunaliombea kanisa la Tanzania, tunaliombea kanisa la mahali pamoja, tunaombea kanisa la ulimwengu, kwamba Bwana utalilinda dhidi ya maadui wa kanisa, utawatunza watumishi wako e Bwana, ambao wanakuja mbele zako Bwana, uliowatuma kufanya kazi kwa ajili ya kuchunga kanisa, kwamba utawapa afya iliyo njema, utawapa maono Bwana ya kimbingu, utawasimamisha Mungu wa mbinguni katika maeneo ambayo umewapa, utatunza watoto wao Bwana, utatunza wake zao na wenza wao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunaomba Mungu wetu wa mbingu na nchi, tunakwenda kinyume na imani potofu, tunakwenda kinyume na mafundisho potofu, tunakwenda kinyume na zile sumu ambazo shetani ameziweka katikati ya watumishi, katikati ya kanisa, katikati ya shirika, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu utatujalia Bwana, kutupa Bwana discernment spirit ambayo tutachanganua mafundisho ya uongo, tutachanganua mafundisho mapotofu, tutachanganua mafundisho yenye sumu yanayoliharibu kanisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata ndugu waliopenyeza wakaingia ndani ya kanisa wakaonekana kama kwamba ni ndugu, wakaonekana kama wamekuja kwa pamoja na sisi, lakini hawana shirika na sisi, nia yao ni kuharibu kanisa, kama alivyokuwa Yuda Iskariote katikati ya kundi. Bwana wa majeshi, tunaomba ukawadhihirishe ili kwamba Bwana wasiliharibu kanisa, wasiliharibu kundi, wasiliharibu ushirika katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho yule ambaye umemwacha aweze kulitunza kanisa hata mwisho wa dahari, Baba, akatembee katikati ya washirika, akatembee katikati ya mioyo yetu, na ukahamasishe na kuamsha mioyo yetu, ili kwamba kanisa likawe na uamsho, kanisa likawe kwa pamoja, kanisa likawe na upendo, kanisa Bwana likapeleke ile injili ambayo Bwana umetuachia, kwamba na wengine watakujua kwa jinsi ambavyo sisi tunapendana. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunakushukuru kwa neno lako. Asante Bwana kwa sababu utaendelea kusema nasi katika mwezi huu kwa habari ya ushirika. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya uaminifu wako. Asante.
Asante kwa ajili ya sadaka zilizotolewa Bwana Yesu. Ninaomba Bwana uzibariki. Naomba Bwana Mungu wa mbingu na nchi uzizidishe, na umbariki huyu mtoaji, na umpe siku iliyo njema, siku ya baraka na maisha ya kuendelea kukutumaini wewe katika ushirika wa mwili wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimezidisha sana.